Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa katika mkutano huu. Ndugu wanahabari, nchi ya Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa pili wa wahasibu wakuu wa serikali barani Afrika, yaani African Association of Accountants General. Mkutano huu unafanyika kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ambayo ilianzishwa Julai 5 mwaka 2023, ambapo mkutano mkuu wa mara ya kwanza wa wahasibu wakuu Afrika ulifanyika nchini Lesotho mnamo mwezi Februari 2024. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema awali, umoja huu ulizinduliwa Mombasa nchini Kenya baada ya azimio la kufunga moja mbalimbali zilizokuwepo. Utakumbuka kulikuwa na moja za Waarabu, kulikuwa na kwa ajili ya Afrika ya Kati, kulikuwa na ajili ya wale wanaozungumza Kifaransa. Kwa hiyo azimio likaja tuwe na umoja mmoja, ndio uliozinduliwa, ambapo leo sasa ndio tunajiandaa kwa ajili ya kufanya mkutano mkuu wa pili. Mkutano huu utafanyika Tanzania kati ya tarehe 2 na tarehe 5 Disemba mwaka huu katika kituo hiki cha mikutano cha kimataifa cha AICC. Lengo la mkutano huu ni kujenga imani ya umma katika mifumo ya usimamizi wa fedha za umma kwa ukuaji endelevu, yaani building public trust in public financial management system for sustainable growth. Ndugu wanahabari, tunatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 2000 katika mkutano huu, na walengwa wakuu ni wahasibu, wakaguzi wa hesabu. Hata hivyo, kutakuwa na wataalamu wa masuala ya fedha, tehama, vihatarishi na kada mbalimbali, wakiwemo walioajiriwa serikalini, kampuni binafsi pamoja na wale walio katika ajira binafsi. Makundi yote haya niliyoyataja yatafaidika na mada mbalimbali zitakazowasilishwa katika kipindi cha siku tatu za mkutano, kwa kuamini kila mmoja atapata maarifa mapya. Ndugu wanahabari, mkutano huu utawaweka pamoja wahasibu wakuu wa serikali Afrika watakaoambatana na wahasibu wa idara na taasisi mbalimbali na wadau wengine kama nilivyoainisha hapo juu. Ndugu wanahabari, wageni kutoka nje watakuja na fedha za kigeni ambazo watazitumia hapa Tanzania katika kuunga mkono dhamira ya serikali ya kutangaza utalii wa Tanzania. Wageni hao watatembezwa kwenye mbuga za wanyama na vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo, na tutategemea watavitangaza vituo vyetu vya utalii katika nchi zao pindi watakaporejea. Aidha, kwa kuwa tunatarajia kupokea wageni zaidi ya 2000, ni dhahiri kuwa wafanyabiashara wa nyumba za kulala wageni, hoteli, usafiri, mamalishe na biashara nyingine kwa ujumla watafaidika kwa kiasi kikubwa kiuchumi na kijamii. Ndugu wanahabari, wahasibu na wakaguzi wa hesabu watakaohudhuria watapata fursa ya kusikiliza mada za masuala mbalimbali ya kitaaluma, pia kukutana na wahasibu wakuu za serikali za Afrika na kubadilishana mawazo, kupeana mawasiliano na kujua fursa zinazopatikana katika nchi za Kiafrika. Ndugu wanahabari, faida za mkutano wa wahasibu wakuu wa Afrika wa serikali ni pamoja na kuwa na Afrika yenye mafanikio, yenye msingi wa ukuaji jumuishi na maendeleo endelevu, bara jumuishi linalounganishwa kisiasa na kwa kuzingatia maadili ya Pan-Africanism na maono ya mwamko wa Afrika, Afrika yenye utawala bora, demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria, Afrika yenye amani na usalama, Afrika yenye utambulisho thabiti wa kiutamaduni, urithi wa pamoja, maadili na maadili yanayoshirikishwa. Ndugu wanahabari, napenda kutoa wito kwa wahasibu, wakaguzi na wadau wengine hususani wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kuhudhuria mkutano huu muhimu kwa njia ambazo tutazitaja. Pia kwa maafisa masuuli wa wizara na taasisi zilizopo nchini kuwaruhusu wahasibu na wakaguzi watakaoomba kuhudhuria mkutano huu. Ndugu wanahabari, kwa taasisi za umma, makampuni mbalimbali na watu binafsi wanaotaka kudhamini mkutano huu kwa lengo la kujitangaza kibiashara au kufanikisha mkutano huu, Wizara ya Fedha inawakaribisha sana. Ila naomba nitoe mawasiliano ya kamati ya udhamini. Kwa mawasiliano zaidi, namba za simu ni 0713 525 592. Na barua pepe itakayotumika itakuwa ni veronica.kishala@hazina.go.tz. Na sanduku la posta ni kuandika kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, sanduku la posta 2802 Dodoma. Pia endapo muombaji atasahau namba ya simu, barua pepe na sanduku la posta, anaweza kupata mawasiliano kupitia wakuu wa hazina ndogo waliopo mikoa yote Tanzania bara, pia na ofisi ya mhasibu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nashukuru wanahabari. Swala la kwanza lilikuwa ni kwamba umefanyika mkutano wa kwanza, huu ni wa pili. Je, kuna mafanikio gani ambayo yamepatikana katika hiki kipindi? Lakini pia kuna pendekezo la taarifa zile kuwa zinawafikiaje wanahabari. Wakati tunakutana kwenye hiki kikao cha kwanza ambacho kilifanyika nchini Lesotho, kwanza labda ningeanza na, ili tupate mtiririko vizuri, labda ningeanza na kama nilivyosema katika mkutano wangu na waandishi wa habari kwamba hiki chombo kimeundwa baada ya azimio la kuondoa vile vyombo. Tulikuwa tuna chombo cha umoja wa wahasibu kwa ajili ya nchi za Kiarabu, kulikuwa na umoja wa wahasibu kama huo kwa ajili ya nchi zinazozungumza Kifaransa. Tulikuwa na umoja kama huo kwa ajili ya nchi za Afrika Mashariki na Kusini. Tulikuwa na umoja kama huo kwa ajili ya nchi za Afrika ya Kati. Na vyombo vyote hivyo viko chini ya Umoja wa Afrika. Sasa ule umoja wake na kufikia malengo vilikuwa vimetawanyika. Kwa hiyo kwa kuleta huu umoja moja, tunakuwa sasa na sauti ya pamoja katika masuala ya kihasibu na yale malengo yote. Kwa hilo ndio likawa limela. Sasa unavyojua kitu kinavyoanza kinakuwa kigumu. Kwanza uelewa jinsi ya kuyavunja yale mablock mengine. Kwa hiyo tulianza tukiwa wachache, hatufiki hata 20. Lakini ile sauti jinsi ilivyokwenda wale wakakosa nguvu. Kwanza fanikio la kwanza, tumeisha kuwa wengi sasa. Tunazungumza kama sauti ya Afrika. Tuna wawakilishi toka kwa Waarabu, tuna wawakilishi toka kwa wanaozungumza Kifaransa, tuna wawakilishi toka Afrika ya Kati, kuna wale wanaozungumza Kireno kama Angola, hawakuwa na sehemu yoyote, lakini sasa hivi tuko nao. Ukiacha hayo sasa, mpaka tunavyozungumza, wadau kwa maana ya Benki ya Dunia, kwa maana ya Global Fund, kwa maana ya Pan African Federation of Accountants na wengineo, sasa wamejitokeza kwa wingi kuitikia kwa ajili ya kushirikiana nao katika ushauri na kuisaidia Afrika katika mambo haya, kwa sababu sasa tunazungumza kwa umoja. Kwa sababu zile ajenda zilikuwa haziko pamoja. Nyie watu wa kusini mnakuwa na malengo haya, Waarabu wanakuwa na malengo haya, sasa tulikuwa hatueleweki. Kwa hiyo kwa kipindi hiki naona tumeanza kuifanya Afrika kuwa moja. Lakini pia tumefungua website kama sehemu ya kujitangaza. Kwa hiyo ukiingia huko, hata ukigoogle tu African Association of Accountant Generals, itakupeleka pale kwenye link, utakwenda moja kwa moja utaiona. Tukija swali la pili kwamba tuna nchi zaidi ya 52, kwa nini mkutano unakuja Tanzania? Kwanza, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa AICC, mwanadiplomasia namba 1, amefanya kazi kubwa kuitangaza nchi yetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuitangaza nchi yetu katika utalii. Moja, watu wanapenda kuja kutalii. Kama mnavyoona Arusha kulivyo, basi hata tunavyokutana katika shughuli mbalimbali, watu wengi wangependa kuja Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kuna vitu vingi vya kuangalia. Mnakwenda kule, nchi hiyo ikoje? Kwa mafanikio tunayoyapata yanatangazwa. Sawa, ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei, Na mambo mengineyo mengi, nadhani hii sio forum yake. Lakini ukiacha hiyo, usalama, watu wanapenda sana kwenda sehemu yenye usalama. Amani na utulivu tulionayo, ukienda Sudani kule ni shida, ukienda kwingineko ni shida. Kwa hiyo Tanzania inaonekana ni nchi tulivu na salama, ina vivutio vingi, watu wake ni wakarimu. Kwa hiyo hata uchaguzi wake, ndio maana unaona hata katika mambo mengine jina la Tanzania likienda, uwezekano wa kupata nafasi unakuwa ni mkubwa. Na ushahidi hata mikutano mingine si ya wahasibu tu imekuwa inakuja Tanzania. Kulikuwa kuna kuhusu gharama. Gharama za kuhudhuria ambazo zinajumuisha kuhudhuria siku tatu, kufanya utalii katika maeneo mbalimbali, viburudisho, chakula na kadhalika, zitakuwa ni gharama ya dola 500 kwa washiriki watakaotoka nje ya Tanzania. Kwa Watanzania tutawapa rate ambayo mmeelewa sasa hivi kuna mabadiliko yamefanyika kuhusu matumizi ya dola. Kwa hiyo tutatangaza kiasi ambacho cha hicho sio kwa kubadilisha, ni kiasi maalum kwa ajili ya Watanzania kwa sababu sisi tutakuwa tunalipa kwa shilingi.
I am the Accountant General of the Kingdom of Lesotho in Southern Africa, and I am the chairperson of the African Association of Accountants General. We are happy to be here in Tanzania, Arusha. As part of our work, we are having meetings for the annual general meeting and also as a preparation to the big conference that we will be having here in Tanzania, Arusha, in December, on the 2nd to the 5th of December. We are expecting more than 2,000 accountants that will be coming from the continent of Africa. We are expecting development partners and strategic partners organizations that will be with us, such as the African Union, such as the World Bank, such as the IMF, that will be sharing with us the public financial management issues. But at the end of the day, what we are striving for is to assist Africa in the finances by assisting our countries and our continent to collect the revenue well, to pay the citizens on time, to report correctly and on time all the monies and all the assets of the governments. We believe when we do this, we will be able to account and enable our governments to account better to our citizens, and we will be able to afford transparency so that everything that happens behind the closed doors, we as accountants, we as accountants generals, with our work, we are able to transparently depict the work and the wealth of the countries. We are very much appreciative of the hospitality of Tanzania and the Tanzanians. Why Tanzania? We chose to come to Tanzania for three reasons. One, Tanzania is a trusted member who has been very loyal, participating and active in the association. Secondly, Tanzania has stood out through the Office of the Accountant General in a number of areas. The first one is in the implementation and the use of the Integrated Financial Management and Information Systems, which is IFMIS, that the African countries we are using. We found that Tanzania is one exemplary Nation because it is advanced in the implementation of the IFMIS system. The second area that Tanzania seems to be exemplary in is in the implementation of the International Public Sector Accounting Standards. This is how accountants in governments report. So most of the African countries are reporting using the cash basis of accounting. That is, we report and record when cash is moving, when we receive cash or when we pay cash. So Tanzania and a few other countries such as Ghana and Rwanda is on board, and Uganda are now using what we call accrual basis. This is where you are able to account for your assets, for your liabilities, even when money is not moving. So we found Tanzania, amongst other countries, to be exemplary because it is advanced in a number of areas. The reasons or the success stories that we've had since the meeting or the same conference that we've had in Lesotho, and the same success are the ones that we believe will be driven in Tanzania, in Arusha. The ones that are on land are the economic activity that is there on the week of the conference and on the weeks before and after the conference. We also are aware that Tanzania is one of the biggest in tourist attraction. And what we also do is we expose our members or our accountants when they come to a country to have time to go to excursions and to go and enjoy the tourism and the attractions that are there in the country. So we already are very eager to come see the Serengeti, Ngorongoro. Some of them we just read about them, and it will be our first time to experience the beautiful country, Tanzania. But what it does is it improves a business activity in hospitality and in supporting industries such as technology, communication, media, etc., etc. The big motivation that happens to the accountants, to the business communities, and to the investors as they come and sit with accountants around the table to see how Africa is ripe and ready for investment and how we are able to report the happenings and the economic status of Africa. This improves a lot of transparency, and we are promoting the accountability, which I talked of earlier. Since the conference in Lesotho, we have seen countries amongst ourselves engaging and exchanging in solutions. We have seen countries benchmarking amongst themselves, and we have seen assistance and solutions that come from Africa by our African brothers and meeting and exchanging. And an example is we have seen Rwanda assisting and working with Eswatini, which is a southern country as well, in the development of the IFMIS, also working with Chad in the development of the IFMIS. So this means these engagements enable us as Africa to speak in one voice, to be addressed and address ourselves in one forum, and come up with solutions that will help us as Africa to move forward for the betterment of our future and for the future generations. And finally, the latest developments in technology, latest developments in governance, and latest developments even in reporting. We are able to discuss them at par at one time and monitor implementation for those as on a country basis. So who is also paying? Our member countries. It is our responsibility to enhance The knowledge of our accountants to motivate our accounting cadre, but also the businesses that are interested in the initiative, they also come as sponsorships and they showcase their products, they showcase their services, because also they are responsible citizens, want to work with our governments. And so we also get a lot of sponsorship from businesses that want to promote themselves, that benefit from governance or governments as we are reporting and we are doing very well. Thank you.
Kwa jina naitwa Christina Mwakatobe, ni mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Kimataifa cha Mikutano cha Arusha, yani AICC. Siku ya leo tuko hapa na wageni wetu katika kutangaza mkutano mkubwa ambao unakuja hapa AICC kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5 Disemba, ambao utakuwa ni mkutano wa wahasibu wakuu wa serikali ambao watatokea katika bara letu la Afrika. Sisi kama wana AICC tumejipanga vyema na tuko vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanapokuja basi tuweze kutoa huduma bora, maana tunaamini kwamba hawa watakuwa ni mabalozi wetu pindi watakaporejea majumbani mwao, na tunategemea kwamba watakuja tena hata kutembelea vivutio vyetu. Watatembelea sasa, lakini watakuja tena sasa na familia zao kama hawakuja nazo. Lakini kingine nichukue fursa hii ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuitangaza nchi yetu duniani. Yeye ndio mwanadiplomasia namba 1, na haya yote ni matunda ambayo sasa tunayafaidi taasisi za serikali kwa ujumla kwa kazi yake kubwa anayoifanya. Tunaona mikutano mingi sasa hivi inakuja kwenye kumbi zetu za hapa AICC pamoja na JNICC. Mikutano tunao mingi, yani back to back. Lakini kikubwa kingine ambacho nikiongezee hapo, sio mikutano tu, utalii vile vile numbers zimeendelea kuongezeka, wawekezaji wa nchini wameendelea kuongezeka. Haya yote ni matunda ya kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama watendaji basi tutatoa support kubwa kuhakikisha kwamba kazi ile anayoifanya isiende in vain. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wageni wanapokuja basi tuwape ile Tanzania hospitality, the karibu feeling ya Kitanzania, ili basi waende huko wakatutangaze. Kwa upande wa AICC, sisi ndio host wa huu mkutano. Naposema host, maana sisi ndio wageni wetu tutawakaribisha hapa na watatumia facilities za AICC. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wageni hawa wanapokuwa humu ndani wako very comfortable. Comfortable maana yake kwanza tunakuwa na huduma nzuri. Mitambo yetu inafanya kazi vizuri ya public address system, majenereta yako sawa, umeme wetu umekaa vizuri, tuko na ushers ambao watatoa huduma kuonesha watu wanaenda wapi, wanaelekea wapi, lakini vile vile na vitu vyo chakula kiko vizuri. Maanake tunaamini kwamba hawa wageni hawatakuja siku moja tu. Tunaamini kwamba tukifanya vizuri tunaimarket nchi yetu kupitia hawa wageni. Kesho na kesho kutwa watakuja tena au watarecommend mikutano mingine ifanyike Tanzania. Kwa hiyo sisi tunaihandle hii mikutano au ugeni huu tunautamu kama ni very fragile. Mikutano yote ya kimataifa ambayo inakuja kwenye tumia facility zetu. Lakini kingine ambacho nataka niongeze ni kwamba facility zetu kama mnavyoziona tuko kwenye mambo mazuri sasa hivi. AICC tunakuja kivingine. AICC tunakuja kivingine zaidi sasa hivi. Tunataka kubadilisha mandhari yetu. Mandhari yani kukarabati kidogo kumbi zetu ziwe za kisasa, lakini vile vile kuangalia jinsi ya kuja na kumbi zingine kubwa zaidi ambayo itaweza kuaccommodate namba kubwa ya delegates. Kwa maana naamini kwamba kama Tanzania, Mheshimiwa Rais kazi yake aliyoifanya sio ndogo, kama nilivyoambia awali, kaitangaza sana Tanzania, na Tanzania inapendwa na nchi kwa ajili ya sababu ambazo zimezungumziwa. Tuna vivutio vya kutosha, wakija hapo wataenda mbugani, nchi yetu ina amani. Sisi Watanzania wenyewe wa karibu, the karibu feeling ya Kitanzania nadhani nilizungumza huko awali. Kwa vitu vyote ukivicombine kwa pamoja vinatuweka sisi Tanzania kuwa namba moja destination hii Tanzania. Na niseme tu, huu mkutano sio mmoja, kuna mikutano mingi. Kesho kutwa tu hapa tutakuwa na mkutano mwingine tarehe 3 mpaka tarehe 7 au 8 wa Esperanto. Wanakuja wageni zaidi ya 1000 hapa AICC. Kuna mikutano mingi tu ya kimataifa. Kwa maana sasa hivi AICC mikutano ni back to back.
Lakini hiyo ni kwa ajili ya kazi inayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita. Asante.